The bold writings remain a key feature on this faded 2017 dated newspaper plastered on the walls of this single-roomed house where Florence Amunga now resides with her three children.
Sikuweza kwenda kuwazika juu mimi nilikuwa bado niko hospitali. Mimi nilikaa sana hospitali. Nikihesabu na Kenyatta na Nairobi, mimi nilikaa miezi 9 na wiki 2. Ile kukuja pia watu wamegawanyika gawanyika, sasa huwezi kuanza kutafuta mtu.
The election violence not only brought death to her doorstep, but altered her life in so many ways.
Nilikuwa naitwa Amina Mohamed. Ile kitu ilifanya niweze kubadilisha jina ni juu ya kuchomeka. Sasa wakati ile nilichomeka sikuwa bado nimechukua ID. Nilikuwa niko na nguvu ya kufanya kazi, si kama vile kwa sahii niko.
The chaos that rocked Kenya after the 2007 general election was unprecedented. The Commission of Inquiry into Post-Election Violence report of 2008 explained that the systematic attack on Kenyans was based on their ethnicity and political leanings.
Wakaingia akaniambia, omba Mungu yako ya mwisho. So sikuwa najua hii watu. Sasa nilipoambia ni nini tu, ni nini nataka kutua, akasema eh, ni nini inafanyika? Akasema kura. Sasa akanishika na akanikata hii vidole viwili mkono ya mbele. Kabla hajanichoma akaanza kukata mzee vidole moja moja, akimwambia sasa kura mzee ni ngapi? Mpaka sasa mwingine akasema tumemaliza mzee, tumaliza huyu mama. Sasa akanishikilia jiko ya makaa uso namna hii. Sasa hii uso akachoma, akaniwacha sijui alienda saa ngapi. Mimi nilikaa tu mpaka yani nilistukia nikiwa mochari, ninakaa chini.
Joyce Chepkemoi recalls how she was rescued from a heap of dead bodies lying at the Molo Hospital mortuary. The violence had left more than 1,100 people dead and another 650,000 displaced. She is yet to step into Molo, 15 years since the tragedy. The trauma remains not just for her, but especially for the child she gave birth to soon after.
Lakini akiwa mdogo nilikuwa natolea matiti, ananiangalia, analia, mpaka nilikuwa nafunika uso ndio anyonye. Lakini baadaye alipoongea ongea sasa kutambaa kufanya nini, nikampembeleza mpaka venye alitembea na kuongea akanipenda mpaka saa hii, mpaka wakati ya leo.
Both Florence Amunga and Joyce Chepkemoi lost all they had and never got a chance to bury their loved ones, even though their lives read from the same script. One thing separates them.
Mi niko na kura na nitaamka asubuhi niende nipige kura. Mi nitapiga tu, siwezi kukaa tu hivi.
Hakuna siku nimepiga kura, labda mwaka hii. Sijapiga kura kwa maana bado nafikiria tu ile ile.
Post-election violence in Kenya has deep-seated roots arising from the disputed tally of the presidential votes.
Najivunia baba, yeye ni simba wa Yuda.
That is not the case for every victim of election-related violence. For some, local politics has been the cause of their woes. We are in Sasur at the heart of Mount Elgon in Bungoma County, an area quite familiar with violence and clashes. The silence here at the moment loud enough to hide that unfortunate past. And while Mount Elgon's infamous land disputes have taken center stage in every election year, for the locals, 2022 should be different.
Kilimo hicho Gathecha kama wakulima wengine nchini wanakadiria
Mimi kama hizo miaka nimepiga tu kura kwa sababu yani wacha tu nipige, lakini matumaini ya kupiga kura haimo ndani yangu sana.
In Mount Elgon, she says, votes for the local leaders were cast based on their ability to acquire and issue parcels of land.
Mheshimiwa anasema mimi nitawapea shamba, huyu anasema huyu amefanya, sisi wengine so mmeona huyu amefanya, mmetoka kwa mashamba yenu, so mnipigie mimi kura, nitawarudisha kwa shamba.
As the rest of the country debates the potential qualities of their next leader, what works here is similar to the police code of silence.
Mimi siwezi kusema kura yangu hadharani kwa sababu nimepitia mchujo ya awali.
Kwa sababu walikuwa wanakuambia usipopigia huyu kichwa hakuna, masikio hakuna. Sisi watu kwa walichinjwa masikio, wengine wakachinjwa, wakakata kabisa wanakufa. Ukiona tuna maji, sisi wenyewe tumeshuhudia.
And just like any other victims of war, she carries with her a constant reminder of what happened during some of the darkest months of Kenya's political history.
Hasa hata mimi mwenyewe nina mtoto nilipakwa. Wakati mimi nilipakwa ilikuwa 2008 mwezi wa 3 tarehe 22. Ningali nakumbuka. Tukiona tu hii mwili yangu hivi vile unaniona tu hivi. Hii yote ni majeraha. Wakati nilikuwa nikilia sana kwa uchungu, nilikatakatwa hivi. Naona tu hii mwili hizi, mimi mguu inaniumiza, inafuranga. Na mikono huku huku nilikatwa tu na visu nikiwa nikilia wakati wamenishika wakinifanyia hiyo mambo.
Years after their experiences with post-election violence, physical and psychological trauma endures for some Kenyans. For the family of Moraa, justice for the death of their daughter is going to be a long wait. Despite the court ruling that declared an active cover-up in the shooting of 9-year-old Stephanie Moraa by a police officer, no updates have been provided since the matter was forwarded to the Director of Public Prosecution for action. The office of the DPP is yet to respond to our inquiries about the same. And in the run-up to yet another election, all that these Kenyans carrying scars of the vote want is peace.
Vizuri wazazi wakuwe macho, waangalie vijana wao wakati wana kura imefika hivi, wasidanganywe tena kama ile wakati.
Mwenye ataanguka na kura mvumilie, usiende kuweka kwa mawe kwa barabara, msipigane na mtu yeyote.
Tunataka matokeo iwe ni matokeo mzuri. Kila Mkenya aridhike, kama ni Raila atachaguliwa, kama ni Ruto, wakuje pamoja, wasalimiane, waendelee na kazi. Hiyo ndio Kenya tunataka.
These brave Kenyans all bear scars that are both a source of pride for what they have overcome, a reminder of where they've come from and the dark depths that the country has been. Raquel Muigai, Citizen TV.